Yes, kutokana na vitu vingi lakini pia maneno mengi kuweza kutokea hapa katikati baina ya nchi hizi mbili, yani nikimaanisha Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia, lakini pia kule Kenya kwenye ardhi ya William Ruto, moja kati ya marais ambao pia wanafanya poa katika swala zima la siasa kutokea hapa Afrika Mashariki, nikimaanisha Kenya pamoja bana na hapa Tanzania. Lakini pia kumekuwa kuna machafuko mengi sana, wa Kenya kuwatupia maneno wa Tanzania, wa Tanzania kuwatupia maneno watu wa Kenya kutokana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea. Kina Karua mara kafanya hivi, mara Samia kafanya hivi, kamfanya hivi, mwenzie kamfanya hivi. So bana rais kutokea kule Kenya ameweza kutokea hadharani na kuweza kuomba radhi kama kuna chochote ambacho kimekuisha kukosekana au kukoseana kutokana hapa Tanzania pamoja na Kenya. Ruto ameweza kuomba msamaha kwa nchi hiyo. Sasa rais wa Kenya pia ameweza kuomba msamaha sana wa Tanzania kama kuna jambo lolote ambalo pia Kenya imeweza kuikosea Tanzania. Sasa taarifa pia zinaendelea kusema kwamba akiongea wakati wa maombi maalum ya kuweza kuliombea taifa la Kenya siku ya jana tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2025, Ruto aliweza kusema kwamba nimesimama hapa kuweza kuwaambia kwamba sina uhakika na kesho bora ya Kenya na sina wasiwasi, najiamini kwamba Kenya ni nchi iliyoweza kubarikiwa sana na kesho ya Kenya haijalishi kitu gani kimetokea itakuwa bana nzuri sana. Inaendelea kwa kusema kwamba majirani zetu pia kutokea kule Tanzania, kama kuna kitu tumeweza kuwakosea kwa namna yoyote bana mtusamee au tunaweza kuwaomba msamaha. Rafiki zetu wa Uganda, kama kuna kitu tumefanya ambacho hakipo sawa, tunaomba radhi kwa watoto wetu ikiwemo Gen Z. Kama kuna hatua zozote mbaya mmefanyiwa, tunaomba radhi kwa majirani zetu. Kama kuna hatua yoyote tumefanya, mtusamee sana. Tunataka kuweza kujenga ushirikiano ambao utaifanya nchi zetu kuwa bora na bora zaidi. Bana, vitu vimekuwa vikitokea sana katika baina ya nchi hizi mbili, nikimaanisha Kenya pamoja na Tanzania. Tunaona hapa kwamba na Ruto ameweza kuiongezea na Uganda, moja kati ya timu ambazo pia zina yenyewe inapatikana kutokea hapa hapa Afrika Mashariki, kwamba kumekuwa kuna vuguvugu lingi sana katika masuala mazima ya kisiasa, lakini pia mimi mwenyewe ameweza kuweka wazi masuala mazima ya Gen Z. Uwepo wa Gen Z umekuwa ukileta nzinzi nyingi sana katika mataifa haya, kwa sababu vijana wamekuwa wakiweza kulopoka au kuweza kuongea maneno tofauti tofauti ambayo yanakuwa labda ni mabaya au ni mazuri kwa upande fulani baina ya nchi hizi mbili. Unajua katika nchi hizi lazima kuwa na siasa, na siasa hizi kama zitaenda kwa namna moja ama nyingine kuwa vibaya, itaweza kusababisha machafuko makali, lakini pia vitu kutokwenda sawa. Lakini pia siasa hiyo hiyo kama itafanyika vizuri, basi itaweza kusaidia mataifa haya mawili, lakini pia mataifa yoyote yale ambayo pia yanakuwa na vuguvugu la kisiasa kuweza kwenda sawa. Sasa Ruto pia ameweza kuongea hayo, ambapo pia alikuwa na alihutubia taifa la Kenya kwamba akiomba radhi kwa chochote kama bana Tanzania imeweza kukosewa na Kenya, wanaomba radhi waweze kusamehewa na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Lakini pia ameweza kuitaja na nchi ya Uganda kama kuna chochote ambacho kimeweza kutokea, kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa Ruto ameomba radhi wakati huu ambapo pia kumekuwa na marumbano makubwa sana mitandaoni kati ya Wakenya na Watanzania tangu mwanaharakati Martha Karua na wenzake waliporejeshwa nchini kwao baada ya kuweza kuwasili Tanzania kuweza kufuatia kesi ya Tundu Lissu, ambayo pia marumbano hayo yameweza kushika kasi zaidi baada ya wabunge na wabunge wa nchi zote mbili kutoa maoni yao kuweza tofauti tofauti au maoni hayo kuweza kuwa tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Martha Karua na wenzake pia wamekuwa wakichafua sana taifa la Tanzania, lakini pia kuwachafua pia hata Wakenya wenzake imekuwa ni noma, ni noma kabisa. Na Ruto ameweza kuomba msamaha na vitu vyote viweze kwenda sawa. Endelea kudrop comment yako hapo kwa kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment, utakometisha kinoma noma. And my name is Dad Kabisa. Ciao.